Hello movie lovers, ni weekend nyingine tena na unastahili kupata movie nzuri ambayo itasisimua weekend yako nzima. Mimi naitwa Janet na hii hapa ni nPoint. Sasa leo nakusogezea movie mbili kali kweli kweli, na hizi zote ni movie za kutisha sana. Yaani ukisikia kijiko unageuka, mambo yashakuwa tayari. Movie ya kwanza inaitwa Ready or Not. Hii movie ilitoka mwaka 2019 na humo ndani yake iliongelea familia moja yenye sheria au mila ya ajabu sana. Na humo ndani tukutana na Sterling ambaye huyu ni bidada aliolewa katika hiyo familia ya kitajiri bila kujua mila na desturi za familia hiyo zikiwa ni mbaya na zinaweza kuhatarisha maisha yake wakati wowote. The game start usiku wa ndoa hiyo, yani wedding night, ambako bidada huyo alikaribishwa katika familia hiyo na kuambiwa achague ni game gani atacheza. Alifurahia kwa sababu alikuwa hafahamu kwamba hayo magemu yanaweza yakahatarisha maisha yake au maisha ya familia ambayo ameikuta hapo. Alichagua mchezo wa hide and seek, yani ule mchezo wa kujificha. Akapewa masharti kwamba hatakiwi kuonekana, hatakiwi kupiga kelele, na ikitokea kwamba ameonekana basi huo ndo utakuwa mwisho wa hiyo game, yani hide and seek. Ukweli ni kwamba hawakumwambia kwamba hide and seek ukionekana tu unaweza ukauliwa, na wanatumia vifaa vinavyoua kweli, yani vinavyoweza kuua kabisa. Kwa hiyo bidada aliingia kwenye game akijua kwamba anacheza kama game, lakini wale kwenye familia walikuwa wanajua kwamba huo ndio uhalisia wao na hiyo ndio mila yao. So the game ikaanza hapo. Bidada akawa ameenda kujificha na mambo yalikuwa mengi sana, na katikati ya mchezo ndipo bidada huyu akagundua kwamba kumbe huo sio mchezo tu bali ni ukweli, na akichezea na akizembea inawezekana kwamba usiku huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yake. Nini kimetokea? Je, bidada huyu alifanikiwa kumaliza huo mchezo salama na kubakia hai au mambo yalimkuta humu ndani? Kamata movie yako vizuri, popcorn yako na enjoy movie hii hapa this weekend. Trailer nimekusogezea hapo mezani, tuiangalie pamoja.
We're going to start the count. Good luck.
I can't believe that in half an hour, I will be a part of the Le Domas Gaming Dynasty Empire.
Dominion, we prefer Dominion.
I honestly can't wait to be a part of your family.
There's just one more thing, and then you are officially part of the family. So at midnight, you have to play a game.
Why?
It's just something we do when someone new joins the family.
A game? What game? Hide and seek? Are we really going to play that?
Well, the rules are simple. You can hide anywhere. We then try to find you.
So there's no way for me to win, right?
I mean, stay hidden till dawn.
No, thank you.
Good luck.
What the hell is this? How old is this thing?
I know you're in here.
Oh, Jesus, you shot the maid.
Does she look like she's wearing a giant white wedding dress, Emily?
Holy shit!
I had to play along so that I can get you out.
It's insane.
They think they have to kill you before sunrise, or something very bad will happen to the family.
If we don't find her and perform the ritual, we're all dead.
Found her.
God damn it, Emily!
I don't know what I'm doing!
And today's video is called Getting to Know Your Crossbow.
I forgot my gun.
Why don't you just use mine?
Mr. Le Domas, I just saw her running.
Oh my God!
Oh, fuck your fucking family!
You're just another sacrifice.
Do you think this is a fucking game?
Yes, hide and seek. Remember?
They wanted to get married.
No, it's my
No, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Serious?
Scary, right? Sawa, tukiachana na movie hiyo na kusogezea movie nyingine. Hii inaitwa The Elevator Game, yani game, mchezo unaofanyika kwenye lift. Na huu haukuwa mchezo mzuri vile vile kwa sababu ndani ya lift kulikuwa kuna mambo ya kishetani ambayo yanatokea hapo, lakini vijana kama tunavyojua tuna yale mambo ya curiosity, kutaka kufahamu kwamba nini kinaendelea huko. Watu wakawa bado wanaendelea kucheza ule mchezo na movie inaanza, bidada mmoja ameingia katika ile game na akatuambia kwamba she is ready to play, na mwisho wa siku tukaona baada ya muda fulani akawa ameshindwa kuendelea na ile game kwa sababu elevator ilifunguka na bidada hakuwepo tena. Na ndipo kikundi kimoja cha wanafunzi wakaingia mzigoni sasa kucheza ile game na kufika mpaka mwisho wa game, wakiamini umoja ni nguvu na wakifanya kwa pamoja wataweza. Wakaingia kwenye ile game wakacheza, lakini ikafika katikati mambo yakawashinda, wakaamua kutawanyika kurudi. Walisahau moja kati ya rule ya kucheza ile game, ukianza ni lazima uimalize. Sasa wao hawakuimaliza. Baada hapo mauzauza yalikuwa yanafanyika kwenye elevator au lift yakawa yanawafuata katika maisha yao ya kawaida. Mimi sitaki kumaliza uhondo wa hii movie, angalia mwenyewe alafu niambie kwamba umefurahishwa na movie ipi kati ya hii au ile ya kwanza. Trailer limekuwekea hiyo hapo. Thank you for watching. Tukutane tena weekend nyingine kwa ajili ya recommendation ya movie nyingine.
I told you I was gonna do this.
I read a story online about a girl who went missing playing the elevator game.
That's the one where you ride an elevator to summon some spirit?
The fifth floor woman.
But if you don't do the game right,
Okay, let's get a move on.
And action.
Welcome. Today we'll be tackling an internet legend called the elevator game.
Here's how you play.
Let's do this.
Go to each floor in the following order: 4, 2, 6, 2, 10, 5, and 1.
Anybody there?
When you reach the fifth floor, keep your eyes closed and your mouth shut.
What happens if we do look?
The entire game is real.
When we played the game, we broke a rule. Open the door, now she's out to get us.
We need to go to the police.
You can't call the cops on a ghost, Chloe. We didn't finish the game.
We have to play again.
That's how we close the door.